Utikise kichwa. Na zamani ilikuwepo Ommy Dimpoz na Nasibu ni wanao sana, ni mnatengeneza track na mkatengeneza benga sana hatari no, mpaka leo ni wanao.
Wanangu mpaka leo, sio zamani. Yaani mpaka leo. Jana yenyewe nilikuwa na Nasibu.
Kabla tujafikia huko, tuje kwenye track ambayo ulitengeneza Utamu. Utamu ilikuwaje mpaka mkaitengeneza mkaiframe mpaka yote ikaja ikaisha? Yani ilikuwaje? Kwa sababu ukisikiliza kama kuna competition yani humo ndani kila mtu anataka kuonekana kwenye verse, yani mkali.
Kwa kawaida kwenye hiyo competition ni kweli. Unajua unapokuwa kwenye kazi kwa kazi moja, mwenzako lazima awe competitor. Sawa. Kwa hiyo mnapokuwa kwenye kazi moja lazima kuna mashindano ndani. Utegemee eti kwamba wewe eti ndo ufanye tu ile ufanye nani?
Asikuvuruge, tuendelee.
Ufanye yani ufanye tu yani kidogo kidogo tu alafu mwenzako afanye sana. Uongo. Kila mtu anapenda sifa. Kwa lazima ufanye ile kwa kusema kwamba mimi nafanya hivi na hivi. Na wale watoto wanataka kunichezea akili. Ilikuwa kwamba tunarekodi alafu ananiambia tu imba, wewe unaimbaje humu, unaimbaje? Mimi nikawaimbia tu kavisi fulani cha uongo. Na tekeze na okay sawa, kaenda wakaingiza vocal. Sababu ilikuwa ni kuto kuingiza vocal ilikuwa ni shughuli. Nikamwambia sawa. Nikaichukua nikaenda nayo nyumbani mwenyewe. Ndio nikapiga mami leo nachomba onesha upeo. Wimbo ulivyotoka wenyewe walidata. Kwanza ulisikia location. Siku utafanya video, wanafanya video huko wamenuna.
Oh yeah.
Sasa wewe vipi huko na yani ila kusema maana cut tushamaliza ile cut ile scene. Wana sasa wewe vipi rafiki yangu ujinga kweli? Sasa umeenda kubadilisha nini? Tabia mbaya bwana. Action. Kama utafikiri cut ujinga wewe unajua.
Uko watu wamenuna. Uko anacheka.